Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mechi ya leo?
Ya, huu ndio mchezo wetu wa mwisho. Baada ya hapa sasa wachezaji kesho watafanya recovery kwa maana ya pili, na Jumatatu tunaingia rasmi kambini sasa kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wetu dhidi ya Power Dynamo, ambapo kuanzia Jumatatu hapo itakuwa ni mazoezi na mwalimu kuangalia mechi tatu za kirafiki amepata tani kwa upande wa kiufundi, na baada ya hapo katikati ya wiki itakuwa ni safari ya kuelekea Ndola kumfuata mpinzani wetu.
Na katika mchezo ambao mmekipiga hii leo hakuna majeruhi yoyote ambaye amejitokeza?
Ya, katika mchezo wa leo umekwenda vizuri, lakini dakika za mwishoni mwishoni alionekana kuchechema chechema Aubin Kramo, na hivyo kumpelekea mwalimu kumfanyia sabu, na kwa sasa anaangaliwa na madaktari. Baada ya hapo tujue alipata shida gani. Yani wakati anafunga bao, kamaliza kufunga bao hapo hapo akaanza kuchechema. Kwa hiyo anaangaliwa ili tuweze kujua kiundani kama ni mshtuko tu kidogo wa mguu, maana alitumia nguvu kubwa kwenye kufunga ama ni nini. Taarifa itawajia muda si mrefu.
Na bila shaka kuna taarifa ambayo imetoka pia huku Ngome ya Zanzibar ikikanusha kwamba hamjacheza nao. Hii imekaaje kaaje? Nanyi kwa upande wenu mnasemaje juu ya hili?
Ya, ni kweli hatujacheza na Ngome hiyo ya Zanzibar. Sisi tumecheza na Ngome ambayo ipo katika kambi ya jeshi ya Twalipo Temeke, Dar es Salaam. Hao ndio ambao tumecheza nao na kuwagegedua magoli 6-0. Kwa hao wengine wanakanusha, ni kweli hatujacheza nao, tumecheza na Ngome hii nyingine ambayo inakwambia hapa tumewafunga goli 6 hii leo.
Na kwamba mlitumia logo yao hawa wa huko Zanzibar.
Ya, ilitokea sintofahamu kidogo kwenye kuchanganya logo, majina yao yanafanana wote wakina Ngome. Kwa hiyo mtengenezaji akapitiwa akajikuta anatumia logo isiyokuwa yenyewe, lakini punde tu baada ya kugundua kwamba logo sio sahihi, tukaibadilisha na tukaweka logo sahihi, maisha yakaendelea.
Na kwa ujumla wake nini ambacho nawaambia sasa wana Simba, manake siku nazo zimetaradadi kweli kweli?
Ya, siku zimetaradadi kweli kweli. Muda wetu unakaribia wa kwenda kumpelekea moto kwa Dynamo. Ni waombe wale mashabiki ambao wanahitaji kuungana nasi basi wafanye maarifa, tuungane kwa pamoja, wenzetu Ndola, twende tukafanye jambo letu. Mila yetu Po Mkae ni moja tu, kufuzu kwenda hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, lakini kufuzu kwa kushinda nyumbani na ugenini, kama ambavyo tulifanya mwaka jana. Tulimfunga Malawi nyumbani na ugenini, tukamfunga Mwangola nyumbani na ugenini, na safari hii tunataka kumfunga vile vile Zambia kwao.
Sito anaweka cross ndani kumtafuta Ngoma, ni Fabrice Luamba Ngoma, mwite midfield teacher, mwalimu wa midfield, anachapa fimbu fimbu bakora. Power Dynamos, jezi namba 6 ndo ile namba 6 iliyo trend ama vipi? Wananchi nao wanashangilia kwamba ukishindwa kushindana naye basi jiunge naye. Anafurahia jambo, Simba wanafurahi tena kutoka kwa Fabrice Luamba Ngoma.
Hakika ni swadakta, hao ni wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Na bila shaka Nasri, umesikia hapo kuhusiana na mechi hiyo ya kirafiki na ufafanuzi umetolewa.
Yeah.
Simba ikishinda mabao 6-0 dhidi ya Ngome FC ya hapa Dar es Salaam, ambao maskani yake ni maeneo ya Twalipo, na ni mchezo wa tatu wa kirafiki kwa coach Robertinho, ambapo mechi yake na Cosmopolitan walishinda 3-5-1, lakini pia kuna mechi ya nyuma yake walishinda mabao 3-0 wakicheza na Kipanga FC. Kwa hiyo katika michezo mitatu kwa haraka haraka hapo, Simba wekundu wa Msimbazi wamefunga mabao 14 wakiruhusu bao moja tu.
Moja. Ndio.
Hii inaleta taswira gani?
Idadi nzuri ya magoli, wameruhusu goli moja peke yake, idadi ambayo inaridhisha pia, lakini nafikiri kwa Simba na kwa asili ya michezo yenyewe ya kirafiki Robertinho atakuwa anahangaika namna gani ambavyo timu yake aiset vizuri ili apate balance nzuri zaidi ya uzuiaji na ushambuliaji, namna gani ambavyo anaweza akacontrol zaidi michezo ya kiushindani, namna gani ambavyo anaweza akapunguza baadhi ya makosa kama timu yake kuacha mianya mingi ambayo itakuwa inatumiwa kwa wapinzani kuweza kuwaadhibu.
Yeah.
Nafikiri hicho ndio kitu kikubwa, kuiset zaidi timu iwe solid sana, iwe haipotezi sana mpira kuelekea mbele. Na hata kwenye mechi zao za ligi, mechi zote mbili wameshinda. Mechi ya kwanza wameshinda magoli 4, lakini mechi ya pili wameshinda magoli 2, lakini bado kulikuwa kuna maneno kama ya watu kuto kuridhishwa na jinsi ambavyo timu inacheza. Si kwamba ilikuwa haifungi magoli ya kutosha na si kwamba walikuwa wanaruhusu magoli mengi hivyo, manake mechi ya pili walipata clean sheet, lakini kuna ule uchezaji wa kitimu unaonekana bado ni kama haujakaa vizuri. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho naamini Robertinho ndo ambacho atakuwa anakihangaikia sana. Tunapozungumza ni tarehe 9 leo, manake ni kama kesho tayari tarehe 10, manake siku zimebaki 3 ama 4 mpaka kwenda kukabili mchezo dhidi ya Power Dynamo Zambia. Naamini kwa siku ambazo zimebaki labda Robertinho na yule team analyst wao atakuwa anajaribu tu kuwaelewesha wachezaji wao kwamba timu ambayo ataenda kukutana nayo kwamba hivi ndio inavyocheza. Mchezaji mmoja mmoja atakuwa anajaribu kuelekezwa kwamba wewe utakuwa unapambana na fulani, technique zake huyu ni hivi, ili kupata picture ile halisi ya kwamba wanaenda kukabiliana na timu ya namna gani.
Bana Kram bwana, umesikia Oben Kramo. Hii inasikitisha ukiwa unasikia taarifa za mchezaji ambaye ni ingizo jipya alafu anapata majeraha madogo madogo haya, inasikitisha kwelikweli. Na kumbuka tu kwamba alikuwa majeruhi, alikaa nje kwa muda, hakuonekana kwenye mechi za ushindani. Bado wanasimba hawajamfaidi na katika michezo miwili ya kirafiki ama mitatu hii ya kirafiki na ukijumlisha na waleo ameingia kambani.
hata kidogo,
Unaona kabisa kwamba ni mchezaji ambaye gari lake lilikuwa linaanza kuwaka taratibu taratibu, kwa sababu wakati mwingine pia katika uwanja wa mazoezi, lakini uwanja wa mazoezi ambao pia unapata mechi za kirafiki, alafu ukiwa na ile tabia ya kufunga funga inakuongezea pia hali fulani hivi ya kujiamini. Sasa ukisikia tena amepata hitilafu kidogo, unapata hapo namna moja ama nyingine, lakini yote kwa yote tusubiri taarifa ambayo itatoka kama ambavyo AHMED ALLY hapo amebainisha Basi sawa msikilizaji, na tunaachana na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, na punde tu hapa tutaelekea kule Zanzibar kupata taarifa ya mchezo wa ngao ya jamii ambao hii leo umepigwa, na tutaungana hapa na mwanamichezo mwenzetu Isa Chiwile ambaye yupo kule Zanzibar kutuhabarisha na kutuambia nini kimejiri huko.
kabisa.
Lakini cha msingi zaidi, andika ujumbe wako msikilizaji, sisi tutapita nao kupitia peji ya Paul Mkai TZ na ile ya Tete na Mkai, lakini pia kupitia peji ya Nasra Fan.